Unayetupa neema ya kusimama, neema ya kukaa, neema ya kuongea, neema ya kusikiliza. Nasi ni watoto wako, ni watumishi wako, ni watumwa wako, twajiweka mikononi mwako. Tunakutaka wewe Mungu useme, unene, utupe kuelewa. Ninaomba macho ya kuona, masikio ya kusikilizia na moyo wa kuelewa, Mungu, na kushika. Asante Baba, tunahitaji kuponywa na wewe. Neema yako izidi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Tutumie Baba kama vyombo tu, makusudi yako yakapate kuwafikia watoto wako kwa jina la Yesu, amen. Haleluya, amen. Mimi kwa jina naitwa Michael Mashauri, nimeoa, mke wangu anaitwa Lilian Mashauri, na tumepata neema ya kuwa na watoto watatu wa kike. Angekuwepo lakini yuko kwenye shughuli fulani maalumu kwa ajili ya taifa letu, lakini kimpendeza Mungu anaweza akatukuta ndani ya siku mbili tatu zinazokuja. Haleluya. Mimi naishi Dar es Salaam. Mungu awabariki sana. Uko tayari kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Bwana? Uko tayari kupokea kwa ajili ya Bwana anachotaka kufanya kwa ajili yako? Haleluya. Andika jinsi ya kuishi maisha ya neema. Jinsi ya kuishi maisha ya neema. Kichwa cha somo ambacho tunajifunza ni jinsi ya kuishi maisha ya neema. Kwenye mabano unaweza ukaandika maisha ya Gosheni. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukiona tangazo linasema Goshen lifestyle, si ndio eh? Maisha ya Gosheni. Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema jinsi ya kuishi maisha ya neema. Kwenye kitabu changu mimi, kwenye notes zangu nimeandika kwenye mabano, nimeanza kwanza jifunze, alafu jinsi ya kuishi maisha ya neema. Na nilipata somo hili, kichwa hiki, tulikuwa tumeambiana huwa tunamuomba Mungu, alafu tunaomba Mungu atupe mwaka huu anataka kufanya nini kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunaingia kwenye maombi. Roho Mtakatifu anatusemesha. Tumekuwa na vitu mbalimbali ambavyo Mungu amekuwa akitutumia, akitufundisha na akitusaidia kuviishi. Sasa mwaka huu tukasikia kwamba Mungu anataka tuishi maisha ambayo hayahitaji nguvu zetu. Haleluya. Amefika mahali sasa anaona wanangu, nataka ni take off, niachane na habari za nguvu zenu, nitembee na nguvu zangu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu kuna kitu anafanya. Inawezekana ametupima mwenyewe akaona tulikoenenda hatujui, lakini sasa akatuletea kitu hiki. Alafu tulipokuwa tunaendelea kushirikishana na kutafakari, kwenye mioyo yetu ikaja maisha ya Gosheni. Haleluya. Na kazi yangu kwenye kipindi hiki, na nitaeleza hiki kitu ni kitu gani ambacho Mungu ametupa kutembea nacho na ambacho Mungu anataka tutembee nacho, alafu tunakiishije, tunafanyaje? Na Roho Mtakatifu atatumia watumishi wake mbalimbali kueleza sasa kwa kina, na kila mtumishi anaposimama kuna kitu kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo mimi naleta utangulizi. Nitaanza kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 8 na ule mstari wa 22 mpaka wa 23. Kutoka sura ya 8 ule mstari wa 22 mpaka wa 23. Maneno ya Mungu yanatuambia hivi: nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, ishara hiyo italetwa kesho. Hebu sema mwaka kesho. Mungu anaposema, alipoitamka ishara hii, alitamka kana kwamba tayari imeshatokea, alafu akawaambia kesho utaiona. Haleluya. Kesho, wala haitaki kesho kutwa, wala Mungu anasema kesho mtaiona. Maisha ambayo nataka kuweka mpaka kati ya watu wasio wangu na watu wangu. Sasa kongamano hili nataka kututofautisha. Haleluya. Watu wa Mungu na wasio wa Mungu, Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna mambo matamu sana. Alafu tusome tena Yohana sura ya kwanza, alafu ule mstari wa 16 na wa 17. Tuna kawaida ya kwamba tukishapata ufunuo wa somo hatuwasiliani tena baada ya hapo. Tunabaki kumuomba Mungu, hatugawani kwamba sasa wewe fundisha hapo wewe, tunamuomba Mungu. Bwana asifiwe. Alafu kila mtu atakuja na tunamshangaa Mungu, tunapita kule kule bila kukanyagana katika jina la Yesu, bali kwa kukamilishana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa wakati mtumishi anasoma Yohana sura ya kwanza 16 hadi 17, mimi nikatabasamu. Haleluya. Yohana sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka wa 17. Na hakuna kuahirisha, wewe soma, tembea pale pale, kuna kitu kingine. Haleluya. Biblia inasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Mtumishi wa asubuhi ameongea kwa habari ya Yesu Kristo. Sasa na mimi nikaongezewa. Leo nitatoa utangulizi, lakini kuna mahali ambapo nimechimbiwa na Roho Mtakatifu kwenye kuishi maisha ya neema juu ya neema.
Hallelujah.
Kuna kitu Mungu ameniambia, mwanangu, watoto wangu wameshapewa vitu vingi, lakini hawajui kuishi neema, maisha ya neema juu ya and we shall see that.
Yes. Neema.
Tutaona.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Sasa ili tuweze kuyaelewa vizuri maisha haya, samahani nitakusumbua kwa definitions nyingi. Mimi ni mwalimu kwa maana ya huduma, lakini pia taaluma yangu ni mwalimu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ameniachisha ili tuweze kuyaelewa vizuri maisha ambayo tunaenda kujifunza. Ni muhimu pia kwanza tukaelewa namna kadhaa zinazoweza kutumika kuielezea neema.
Amen.
Jana wakati tunaomba hapa, Mungu akanisemesha kitu, kaniambia ni vizuri kwanza tulifafanue hili neno neema na namna zake, ili watu wa Mungu wajue kile watakachopokea, kwa sababu kuna wengine huwa wanapokea alafu hawaelewi kama wamepokea kile walichokuwa wanakitafuta.
Yes.
Kwa hiyo tutapita vizuri sana kutoka kwenye maana hizi, tutaelewa aina mbalimbali za ujidhihirishaji wa neema ya Mungu. Naomba nirudie tena, tunajifunza ufafanuzi wa neema ili tuelewe namna mbalimbali za ujidhihirishaji wa neema ya Mungu kwenye maisha yako. Na kwa maneno mengine, wakati ninafundisha somo la leo, ninapotoa ufafanuzi wa neema na wengine wataendelea kufafanua, nitakuwa nakutolea pia unabii wa mambo utakayoyapata kwenye kongamano hili. Hebu sema amen. Haleluya. Wakati nafafanua neema, nitakuwa nakutolea unabii wa mambo utakayoyapata. Unaweza ukayapata yote au sehemu ya neema hiyo kulingana na kusudi la Mungu kwenye maisha yako na kiu ulionayo.
Amen.
Sasa kazi kwako, ukitaka yote pokea, ukitaka Mungu akupe sawasawa na kusudi lako ni wewe. Haleluya. Kwa hiyo hii sehemu ni ya msingi sana, nimesema nilipata jana usiku ili watu wa Mungu waelewe. Roho wa Mungu akanirudisha nyuma miaka miwili, na mwaka jana na mwaka uliopita, kuhusu malango na utukufu. Akaniambia watu wengi leo ukiwasimamisha waliokuwepo mwaka jana na mwaka juzi, ukiwaambia washuhudie milango iliyofunguka kwenye maisha yao au jinsi ambavyo Mungu kafunua utukufu wake mwaka huu, wanaweza wasiwe na majibu kwa sababu hawajaelewa kama wamefunuliwa. Unajua kuna watu wa namna hiyo. Zamani tulipokuwa wadogo, sasa zamani yangu mimi sio mbali sana, si ndio? Miaka ya 90 kule mwanzoni, 80, 90, 80 ngapi huko 90, tulikuwa ndo na ufahamu. Nilikuwa nabeba mizigo kichwani, na tukitoka kwenye kuni unafungiwa mzigo na bibi kule porini, mzito na ubeba, ukifika nyumbani shingo imetumbukia namna hii, alafu ukifika anakutua ule mzigo, ukishatua unakuwa kama bado una mzigo. Kwa alichokuwa anafanya ni kuinyoosha nyoosha shingo, kwa hiyo unaona kumbe mzigo umetuliwa. Sasa kuna watu wa Mungu ambao tayari neema iko kwenye maisha yao, lakini hawaelewi ndio hii au sio hii, wanahisi bado wana mizigo. Sasa tunapotoa ufafanuzi kama huu na kusaidia sema, ah, kumbe na hili likitokea, sasa kumbe.
Ndio hii neema niliyokuwa na nimeenda kwenye kongamano hili. Kumbe huu ndio utukufu wa Mungu uliofunuliwa. Kumbe huu ni mlango ambao Bwana amenifungulia. Ndio maana kuna umuhimu wa kufafanua maneno kama haya ambayo Bwana anatupa. Uko tayari kusikiliza ufafanuzi jioni ya leo? Namna ya kwanza ya kuifafanua neema. Neema ni nini? Haya atakayokuwa nayaeleza yatakuwa inatueleza neema ni nini, na wakati huo huo nimesema ni unabii wa mambo yatakayotokea kwenye kongamano hili kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, neema ni kibali au upendeleo wa bure na sio mstahili mtu ambao anaupata kutoka kwa Mungu. Taenda taratibu, alafu utanielewa. Tunaposema kuishi maisha ya neema, nitayafafanua maisha ya Gosheni ni kitu gani, kwa nini Mungu ametupa kitu hiki, ili ujue Mungu anataka kutupa nini. Kwa hiyo neema ni maisha ni nini? Ni kibali au upendeleo wa bure asiyostahili mtu ambao anapewa na Mungu au unasababishwa na Mungu. Yaani katika maisha yako unakuwa na hali ya kukubalika ambayo huna maelezo nayo.
Haleluya.
Haleluya. Narudia tena.
Au mambo ambayo unatarajia kutokea. Neema ni kitu anachopewa au anachokirimiwa mtu kama zawadi kutoka kwa Mungu. Ni kitu anachopewa mtu kama zawadi. Kitu anachopewa mtu kama zawadi kutoka kwa Mungu bila kuingia gharama yoyote au kwa kuingia gharama ndogo sana.
Amen.
Kuna vitu vya ajabu vitatokea kwenye maisha yako. Hutaamini. Haleluya.
Amina.
Ni kitu anachopewa mtu kama zawadi kutoka kwa Mungu bila kuingia gharama yoyote au kwa kuingia gharama kidogo kidogo. Waefeso 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Waefeso sura ya 3. Biblia inasema injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Anasema hivi, mimi niliye mdogo nikapewa. Kuna kitu alipewa. Alafu Biblia inasema pamoja na udogo wake hakuna alichokifanya, alitesa kanisa, alisumbua, akapewa kwa gharama kidogo. Hebu sema gharama kidogo. Mimi namjua. Nikapiga magoti nikasema, Mungu, mimi sijawahi kuchangia harusi hata hii. Alafu wala hakuna anayenijua kati ya hawa. Na watu wao wanawachangia watu ambao wanawajua. Sina mzazi huku kusema watakuja kwa ajili ya mzazi. Nikapiga magoti nikawaombea hao wanafunzi. Alafu nikaweka tarehe ya kikao cha kwanza. Nikamtafuta mtu kwa sababu ya sikuwa na hela nyingi, nikakaanga tu ndizi na viazi mviringo. Basi mama mmoja akanitolea, akasema usitafute mpishi, tapika mimi. Alafu kuku takutolea mimi. Nikasema aha, mambo yamefanyaje? Haleluya. Ila nilimwambia Baba, naomba unifanyie tu. Hilo neno tu lisikilize. Nikasema naomba unifanyie tu kwa sababu sistahili. Alichokifanya Mungu ni kitu cha ajabu sana. Walitokeza watu ambao sikuamini, nilijua watasema 20,000, wakasema 150,000. Wengine mtu ni rafiki, anakutana na rafiki yake, anamwambia aisee, rafiki yangu anaoa, naomba mchango. Yule rafiki yake anatoa mchango wala hanijui. Hela zinakuja, muujiza ukafanyika, mambo makubwa yakafanyika.
Haleluya.
Sikuingia gharama yoyote kwenye maisha yangu kwa ajili ya wale watu, lakini gharama walizoingia ni kwa sababu ya kibali kutoka kwa Baba. Sasa hayo ndio yatatokea kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, tunaenda pamoja. Utapewa vitu ambavyo hujaingia gharama, na hata kama umeingia basi ni kidogo. Mungu atafanya katika jina la Yesu aliye hai. Hayo ndiyo mambo uyatarajie kwenye kongamano hili. Lakini tunaposema neema ambayo Bwana ametuleta kujifunza hapa, tunamaanisha nini? Neema ni faida ya bure anayopewa mtu kutokana na kazi ya mtu mwingine. Kitu ambacho Baba ametuleta mahali hapa tuje tujifunze, ametuleta tuje atuambie kwamba anataka kutupa faida ya bure apewayo mtu kutokana na kazi ya mtu mwingine. Mtu mwingine ametaabika, wewe unapata faida. Unataka kumjua nani aliyetaabika kwa ajili yako? Anapatikana kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16 na wa 17. Huyu anayeitwa Yesu, mtumishi wa Mungu alipokuwa anamhubiri hapa, nikafurahi sana. Kuna tabu aliyoipitia huyu mtu, na hapa ndipo somo lile la kwanza limezama hapa. Mungu atupe kuelewa. Alisema unahitaji kupata ufunuo juu ya Yesu, amebeba nini kwenye maisha yako. Sasa tunaposema maisha ya neema, tunamaanisha tunataka kula faida ya kazi ya mtu mwingine.
Mwagike. Nimewahi kusikia mtu anahubiri na akasema, sasa hivi unaweza usimwage damu hii ya kawaida, lakini unamwaga pesa yako. Uko tayari kuimwaga pesa yako? Na akasema kadri sadaka yako hiyo damu inayomwagika inavyokuwa nyingi, ndivyo unavyopata muujiza wako. Halafu kuna watu wanatoa pesa zao kwa sababu wanataka uponyaji, hawajaelewa Yesu ana nini kwenye maisha yao. Haleluya, haleluya. Juzi nimeona clip mahali fulani, kanisa moja mahali fulani, naongea hivi lakini wanaumia sana nikiwaza watu wa Mungu. Ile kanisa wanasema mtu akishaenda kutubu dhambi anatandikwa viboko mle na kupigwa. Sijui wangapi wameona. Imerushwa. Na mimi nilirusha kwenye grupu letu ile linki, sijui kama watu waliona wakafuatilia. Mtu kapigwa mpaka kaenda kulazwa hospitali kwa sababu ya kutubu dhambi alizozifanya. Hii ni kwa sababu hawajajua kwamba tumepewa Yesu kwa namna ya tofauti sana. Tunakula faida ya mateso ya mtu mwingine. Na mimi naamini kuna watumishi wataliweka sawa zaidi hapo katika jina la Yesu. Biblia inasema katika utimilifu wake sisi tunapata faida. Katika utimilifu wake, kutoka kwenye utimilifu, Luka 13 mstari wa 32, tunauona huo utimilifu ambao Bwana alikuwa anausema. Ni utimilifu kwa maana ya kujaa kila kitu, lakini pia ni utimilifu kwa maana hii. Luka 13:32, Biblia inasema, nianzie 31, anasema saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Yesu akasema alikuwa amebakiza siku tatu ndio alikuwa safarini anakwenda Yerusalemu kwa ajili ya mateso. Akasema leo na kesho natoa pepo, siku ya tatu nakamilika. Maana yake siku ya tatu nakwenda kupitia mateso yote ambayo watu wangu wangeyapitia, alafu nakuwa huru nakamilika. Baada ya hapo wanangu waanze kula matunda ya mateso yake. Sasa kongamano hili linakuja kufungua ufahamu. Kumbe kuna faida ya kuchukua tu. Tuko pamoja wana wa Mungu. Haya ni maisha ya ajabu sana, ni maisha ya ajabu sana. Kwa hiyo maana yake nini? Ziko faida za umasikini wa Yesu. Mungu anaona wivu, anasema wanangu wanakuwa masikini, lakini kuna mtu alishapitia hayo mateso. Ninyi mnatakiwa kuvuna faida ya umasikini wake. Ni utajiri wetu, ni wingi wetu. Faida ya kusulubiwa kwake na kupigwa kwake ni kupona kwetu. Hivi tuko pamoja, mtu wa Mungu? Maisha ya Gosheni, maisha ya neema. Wagalatia 3:13 hadi 14, Biblia inasema amelaaniwa kila aangikwaye. Sasa yeye alifanyika laana, sisi tuwe baraka. Tunahitaji kuvuna baraka. Kufa kwake yeye, Biblia inasema na sisi tulikufa pamoja naye. Yeye alikufa na sisi tulikufa. Yaani tunajichomeka hapo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakorintho wa pili sura ya 5:14 mpaka 15. Tunaposema Bwana ametuleta kwenye kongamano la maisha ya Gosheni, kwa maana ya kongamano la neema, anatufundisha mwanangu na kuja kuwafundisha kongamano la kuchukua faida kutokana na niliyoyapitia mimi. Yesu anaumia anapoona wale ambao walibeba gharama kwa ajili yao na wao wanaendelea kubeba tena gharama nyingine ambazo hazitakiwi kuwepo. Mungu ni mwaminifu. Wakorintho wa pili 5:14 hadi 15. Nitayasoma yale maneno, huwa nayapenda kweli, nayapenda. Watu tunasema ile kaburi la Yesu, usiseme kaburi la Yesu tu, sema ile kaburi letu, maana tuliingia wote mle tukatoka wote. Wakorintho wa pili 5:14 na 15, Biblia inasema, maana upendo wa Kristo watubidiisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote.
Kwa kulogwa kabisa. Nitakufa Mungu akipenda kunichukua. Kwa sababu gani? Biblia inasema uhai nilionao ni faida ya kufa kwa Yesu. Alikufa tukafa wote. Sasa kinachotakiwa ni kuishi faida. Faida ya aliyekufa akafufuka ni uhai, ni uzima. Kwa hiyo tuko hapa, shetani asije akakutishia. Na tumeyasema haya maneno mahali pengi na mpaka leo hatujafa. Tunataka tuishi faida ya kushinda kwake na kuketi kwake katika kiti cha utawala na umiliki kule juu. Ni maneno mazito haya nayasema, yangeweza kuwa semina pointi hii tu moja tukaizungumza hata wiki nzima. Kuna faida. Yesu anasema hivi kwenye Waefeso sura ya 2:4-10. Andika Waefeso 2:4-10. Waefeso 4:2-10. Anasema tulikufa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye, tukaketishwa huko juu pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sasa hivi ni nini faida ya kukaa kwenye kile kiti cha enzi? Faida ya kukaa kwenye kile kiti cha enzi ni nini? Unaelewa, marais wanaelewa faida ya kukalia kile kiti. Akishakaa tu pale, unaanza kupangua huyu wewe na kutumbua, na hamna anayesema chochote. Anaweza akaamua akasema sasa hivi siwalipi posho yoyote, na hamna anayesema. Anaweza kusema chochote kwa sababu amekalia kiti cha tawala. Sasa iko faida ya kukalia kile kiti. Mungu ametuleta tuishi ile faida, tutawale katika jina la Yesu, kwa neema, sio kwa nguvu zetu, kwa neema, sio kwa gharama. Dada mmoja alikuwa anasumbuliwa na wachawi, akaenda kwa mtu kununua stika inauzwa 25,000. Kipicha kidogo kama hivi na sura ya yule mtu, 20,000 na ngapi? Na tano. Akaenda kubandika kwenye mlango la chumba yake, wachawi wakapita kama kawaida. Akatuita, tulipoenda sisi tukaomba, tukaita faida ya kujitawala kutokana na kazi ya mtu mwingine. Aliyeshinda akaketishwa kwenye kiti cha enzi kwa sababu ya ushindi wake. Tukafika pale, ile mama akatuambia kuna gauni na mtandio na nguo viliibiwa, kichawi kikapotea. Tukasema hakuna neno. Tukajua kutumia faida ya aliyeketi kwenye kiti cha mamlaka. Tukaiamuru, tukaamuru, kwa sababu faida ya kukaa pale ni kuamuru. Bwana asifiwe. Tukaamuru nguo zile zirudi, aliyechukua azirudishe. Asubuhi sisi tumeondoka asubuhi, akazikuta zile nguo juu ya bedi. Sasa zile nguo zimerudi, tukamwambia zitumie bila mashaka.
Amina.
Watu wanaojua faida wanatumia faida ya mateso ya mtu mwingine.
Amina.
Wale wasiojua wanaendelea kutoa pesa zao kununua ulinzi, wananunua pesa zao kununua utawala, na bado hakuna wanachokipata. Sijui umenielewa. Usitoe pesa yako kununua utawala ili ulindwe na Mungu, bado unaendelea kutoa gharama. Katika eneo hili natamani Mungu akupe ufunuo. Hili eneo linahitaji ufunuo. Sawa, mtu wa Mungu, Yesu ajifunue kwako na hayo yote yatatokea kwenye kongamano hili. Ndio maana unaona mtumishi tena hapa akasisitizwa kwamba kanaona katika kongamano hili kila mtu ajiombee nini?
Amina.
Ufunuo.
Amina.
Kila mtu ajiombee nini? Ufunuo. Yesu ajifunue, alafu utaona vitu vya ajabu sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kazi yetu ni kujifunza na kupata ufunuo ili tujue jinsi ya kujipachika kule kwenye neema ya Bwana na kuendelea kutoka neema hadi neema. Kazi yetu ni kujifunza na kuomba ufunuo wa kujipachika kwenye ile neema. Ipo mahali fulani, tujipachike kule kwenye neema, na ndicho Mungu alichokusudia. Halafu utashangaa. Halafu tuendelee sasa kutoka kwenye neema hadi neema. Hiyo neema hadi neema ndio iliyonishika sana. Wewe utakuja tena. Sio utakuja tena eh? Wangapi wanasema watakuja tena? Acha walioko kambini kwa sababu wao wameshakuja tena. Wale wa hapo wenyeji mtakuja tena eh? Mtaona vitu vya ajabu.
Kuna vitu leo nimesema naongea utangulizi. Jambo la nne, hii neema ambayo Mungu ametuita akatuambia nendeni safari hii Monduli na mtakachotembea nacho na wanangu ni hiki. Neema ni nini? Ni huruma na rehema za bure anazopewa mtu na Mungu pasipo kustahili au pasipo vigezo. Ni huruma na rehema za bure anazopewa mtu na Mungu. Ni huruma na rehema za bure anazopewa mtu na Mungu pasipo kustahili wala pasipokuwa na vigezo vyovyote. Mungu anatoa neema. Jambo hili limeniingiza machozi juzi, majuzi juzi nilipokuwa nyumbani, ni wiki hii iliyopita hii, nikalia sana. Wiki hii tulikuwa kwenye ibada ya asubuhi, Mungu akanifundisha jinsi alivyonihurumia, jinsi alivyonirehemu, jinsi alivyonipa mke kwa huruma, jinsi alivyonifanyia mambo kwa huruma. Nikalia sana, nikatamani na wenzangu waelewe jinsi Mungu anavyotuhurumia, jinsi Mungu alivyoturehemu. Nililia sana. Bwana asifiwe. Kwa furaha, kwa huzuni, kwa nini ninakuwa sielewi baadhi ya mambo? Lakini tunaposema neema, Mungu anakuhurumia, iko faida. Angalia Warumi 9:15 mpaka 18. Warumi 9:15 mpaka 18. Kuna watu Mungu amewahurumia. Mungu akasikia kilio chao wale watu wanalia kule Misri, akawahurumia sana. Mungu akuhurumie. Mungu atakupa rehema katika hili kongamano. Sasa huruma zinakuja na rehema, hata kama kuna kosa, huruma za Mungu zitakutoa pale. Kwa hiyo tarajia kuhurumiwa na kurehemiwa na Mungu. Kwa hiyo utakapokaa kwenye kongamano hili, tunapotaja neema, acha kujihesabia makosa yako, maana umekanyaga hapo utapata rehema za Mungu. Haleluya. Warumi 9:15 hadi 18, maneno mazito sana yanasema hivi. Warumi sura ya 9 kuanzia mstari wa 15. Anasema, maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, my God, wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Huo mstari unachanganya, unafurahisha, unamfanya mtu alie akizunguka zunguka, halafu unarudi tena unausoma. Biblia, Mungu anataka kufanya mambo sio kwa sababu umetaka, sio kwa sababu ya uwezo wako, ila kwa sababu amekuhurumia, amekurehemu. Utaona mambo ya ajabu sana. Kuna watu hapo hapo wameshajilaani, wameshajikatia tamaa kutokana na mambo waliopitia. Utaona maana ya hii kongamano katika jina la Yesu. Utarehemiwa na Mungu, hutaamini. Mambo ambayo Mungu atakufanyia hutaamini. Anasema, narudia kwa mstari maana ni mtamu. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu litangazwe katika nchi yote. 18. Basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu humrehemu, na atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu. Sasa hapo watu ndio wanachanganyikiwa. Wewe uko upande gani? Waliyerehemiwa, aliyefanya moyo mgumu. Ukitaka kujua majibu kwamba uko upande wa waliorehemiwa, angalia ule mstari wa 23 na wa 24. Anasema hivi, tena ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Ndio sisi, hebu sema ndio sisi. Anasema ndio sisi aliyotuita. Kama hujaokoka sasa haumo. Kama umeokoka umo miongoni mwa waliorehemiwa, ambao watafanyiwa vitu sio kwa sababu ya kutaka kwao, sio kwa sababu ya uwezo wao wa kukimbia, bali kwa sababu ya uwezo wa yeye aliyeturehemu akatuita. Hawezi kutuita alafu asituhurumie. Hawezi kutuita alafu akatuacha tunaendelea kuhangaika bila majibu. Haiwezekani.
Umeelewa mtu wa Mungu? Anasema ndio sisi tulioita, tumeitwa si watu wa Wayahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. Sisi tumeokolewa pia kwa neema, kwa sababu Mungu ameturehemu. Sasa Mungu anavyoenda kufanya, mimi najua, mimi binafsi nimemuomba Mungu vitu vyangu, na kubwa lingine likiwa hili. Haleluya. Kwa sababu kabla sijaja huko, Roho Mtakatifu alitufundisha kitu kinaitwa carry over. Wale watu wa chuo wanaelewa carry over. Carry over ni ina maana kwamba kozi ukishindwa kuifaulu semesta hii, ukarudia mtihani wake ukafeli, unairudia mwaka unaofuata. Na wakati wanapanga ratiba za kozi za mwaka huo, huwa hawajali kwamba kuna mtu amebeba kozi, labda mtaitwa muulize eti kozi zenu zisiingiliane. Yaani hiyo akilini huwa haipo, huo ni mzigo wako wewe. Kama umebeba kozi tatu au mbili, ratiba zikiingiliana, hiyo habari unajua wewe. Na matokeo yake wanafunzi huwa wanapata mzigo mzito. Halafu bado kwenye hii kozi uliyoibeba unatakiwa pia uhudhurie semina zake, ufanye majaribio na mwalimu akuone darasani, na asipokuona maana yake ni mtoro. Na kama hufiki, usipohudhuria asilimia kadhaa ya vipindi, unafutwa kwenye ile kozi, na ukifutwa una discount, unakuwa discount, yani unafutiwa masomo. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa na mzigo, analemewa, huwa wanalemewa. Sasa Roho Mtakatifu akasema kuna carry over za kiroho pia. Kama kuna mambo ulipewa uyafanye mwaka huu, hujayafanya, usifikiri yale mambo Mungu anayaondoa, utayabeba mwakani tena. Kwa hiyo unakuwa na mzigo mzito, unaona huendi kwa haraka. Ziko carry over za kimaisha. Kuna watu hatua fulani ya maisha walipuuza, hawakufanya waliotakiwa kufanya kwa wakati ule. Sasa unaingia stage nyingine, una mzigo wa maisha ambao hukufanya wakati ule, ama kwa kutokujua au kwa namna yote. Kwa hiyo umejikuta una mzigo mzito wa maisha huko mbele. Sasa kitakachokutoa kwenye mambo ya carry over ni hii neema, aina ya neema ya rehema na huruma za Mungu.
Hallelujah.
Mungu atakwenda kuyafanya yaliyotushinda mwaka huu, alafu utashangaa tunaenda na spidi ya neema mwaka ujao. Mungu atayafanya tuliyokuwa tumeyakeri miaka iliyopita, miaka iliyoenda, kuna vitu vilichelewa, Mungu atafanya double. Na kama ukuwa umepata watoto kwa miaka mingi, jiandae kupata mapacha kwenye semina hii. Hiyo ndiyo maana ya rehema.
Hallelujah.
Walioamini kama wako wamepokea. Kumbuka nilikwambia tunapojifunza somo hili ni unabii pia kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama ulikuwa ujenzi mwaka huu msingi wa nyumba, alafu mwakani umalizie, sikiliza, mwakani utaweka msingi na kumalizia nyumba kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo ndiyo maana ya neema. Unarehemiwa, yaani mahali ulikosea, ulistahili upate adhabu, lakini Mungu anasema hujakosea.
Hallelujah.
Hebu piga makofi kwa Yesu jamani. Ukisikia somo la neema, ukaielewa neema kwa upana wake, utaona mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo hatuvuki mwaka na madeni. Na wewe jichomeke huko sasa kwenye hiyo rehema za Bwana. Usibaki tena unajihukumu hukumu, sawa eh? Usiseme miaka sijui imepita, sijui pale nilikosea nini. Sikiliza, saa hizi tunataka rehema za Bwana. Tulichokosea miaka 10 iliyopita kinasahihishwa leo. Hiki ndicho kinachofuta kitu kinaitwa historia ya ukoo wenu. Wewe unateswa na historia yenu. Ukoo wenu waliwahi kufanya hivi, matambiko sijui na nini nini. Nisikiliza, rehema za Bwana zinafuta mambo hayo. Ni kweli kwamba Mungu huulaani kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao, lakini anasema huwapa rehema maelfu elfu ya wampendao. Rehema ndio zinazofuta historia mbaya za maisha yetu.
Amina.
Mimi kutokana na aina ya maisha niliyokuwa nayo nilisema mimi nilishaoa sana, kwa hiyo siji kuoa tena. Na hata kama nitaoa basi mke yoyote Mungu atakayenipa, haijalishi alikuwa kahaba jana, maadamu leo kaokoka leo, ukasema ameokoka leo, na jana ametoa mimba ya 18, lakini leo kaokoka, maadamu kaokoka, sichagui, sina option, nipe yoyote, kwa sababu nilijiona sifai. Kitu alichofanya Mungu, nikikuonyesha kwenye picha hapa utafurahia hata wewe.
Continue.
Hiyo inaitwa rehema ya Mungu. Ndio maana nilipoiwaza ile rehema nililia machozi. Mungu alifukia, Mungu anakwenda kufukia.
Makosa katika jina la Yesu. Ndio maana ya kongamano hili. Baada ya hapa hatutoki na historia nyingine ya makosa, historia ya kujilaumu, historia ya kukosea. Tunaenda kufukia kwa jina la Yesu, kiroho, kimwili, kimaisha, kihuduma. Bwana anafukia. Alafu tutashangaa mwaka huu tunapotembea kwa neema. Neema haihesabu makosa ya mtu, inamhurumia, inambeba. Sasa kinachoenda kutokea, Mungu anatuhurumia. Unajua unapokula zaka wewe ni mwizi, si ndio? Na Biblia inasema laana inakwenda kwenye nyumba za wezi. Hata kama ilikuweko laana ya wizi mwaka huu kwenye nyumba yako, kwa kuwa tumeshafundishwa somo la kubadilika hapa na mchungaji, si ndio? Si umebadilika? Na kongamano hili tunamwambia Baba, rehemu watu wako. Yanaweka pembeni digrii zetu, yanaweka pembeni nguvu zetu, hekima zetu, wanadamu, vigezo na kila kitu yanaweka pembeni. Maana sio kwa uwezo wa yeye atakaye, wala sio kwa uwezo wa yeye akimbiaye. Hapo hiyo habari inasema ili Mungu atimize kusudi lake la kuchagua, alimchagua Yakobo akamkataa Esau kabla hata hawajajua mema na mabaya. Rehema za Bwana. Mimi nikifikiri nilipookolewa naelewa vizuri somo hili. Haya ni maisha ya kufanya mambo makubwa na makuu yanayozidi akili zetu, yanazidi uwezo wetu, yanazidi elimu ulionayo, kazi ulionayo, umri, umbo, muonekano na kila ulicho nacho. Mungu anaenda kufanya. Mke wangu alinipa ushuhuda. Kabla sijamwambia, nilipambana sana kumwambia kuwa nashuhudia hii, sababu nilikuwa nimejiwekea moyoni kwamba sitamwambia dada yangu mtu wa Mungu na kupenda, alafu kumbe sie nikamuumiza moyo, kwa sababu chuo tulishughulika sana na mchungaji Thomas na dada ambao wameumizwa mioyo. Wengine Mungu mpaka akaanza kutugombeza sisi, wanataka kujiua. Mungu anasema ongea na mtu fulani, sasa ngoja tusome some. Mungu anasema akifa mimi na wewe tutajibu. Kwa hiyo niliumizwa sana. Tuliwaombea walianza kuteseka, kwa hiyo nikasema Baba nisaidie. Sitaki kumwambia msichana wewe ndiye alafu ikawa sio. Nataka mtakayemwambia iwe ni kweli ndio huyo na ni mara moja. Baada ya hapo akinikataa, kwanza najua naenda kutubu, maana nilitamani nimekosea na siji kusema tena. Hapo nikiwa nalia niko kwenye machozi, niko dipu. Kwa hiyo nilipopata ule ufunuo nikiwa natoka Arusha hapo, nimepanda basi la Mtei pale, natoka kwenye huduma Manyara hapo Magugu, nikaona picha yake, nikaanza kutubu kuanzia Arusha mpaka Dar es Salaam. Baada ya hapo nikaendelea kupambana kutubu na kuvunja na kufuta kwa muda wa miezi kama miwili mitatu hivi. Nafuta. Sasa siku hiyo Roho Mungu ananiambia mwambie, kumbe na yeye kaniona kwenye maono ya ndoto na hubiri kwenye televisheni, alafu akaambia huyu ndiye mke wako. Alafu akasema hivi, mimi huyo mbona sipendi kichogo chake, si unakiona? Akasema mimi mbona sipendi watu wa kichogo namna hiyo. Sikiliza, Mungu alifanya pamoja na kichogo changu bado nikakataa kwa jina la Yesu. Hivi umenielewa kama ushuhuda?
Amina.
Bwana atafanya zaidi ya umbo lako, zaidi ya muonekano wako, zaidi ya historia yako. Utashangaa. Sikuwa presentable kama unavyoniona leo, nimepangwa hapa, nimepangwa. Usifikiri nimekuja kuja tu. Nimepangwa. Lakini nilikuwa navaa huku kijani huku njano, unaweza ukaelewa huo mchanganyiko. Sikuwa presentable. Sikuwa na maneno ya mapenzi mazuri, sikuwa na makohaji hizi, sikuwa nazo. Hadi watu walikuwa wananijadili wanasema atakayeolewa na huyu kaka tunampa pole, maana itakuwa wakiamka asubuhi, Bwana asifiwe, maombi ya leo ni kuangusha ngoma. Hajui neno la mapenzi hata mmoja. Kwa hiyo walikuwa wananihurumia maskini, hivi atakuja kuoa. Sikiliza, neema ya Mungu hata kama sio presentable itakupa majibu kwa jina la Yesu aliye hai.
Haleluya. Haleluya.
Ndiyo maana ya hili kongamano. Baba anataka afanye beyond, zaidi ya matarajio yako, zaidi ya fikra zako, zaidi ya unavyoona wewe, zaidi ya umbo ulionalo. Mungu atafanya. Watu walikuwa wanasema uliwezaje kupata hii? Ilikuwaje? Mbona umri wako uendani? Mbona mazingira yako 12 mpaka wa 13. Ni maombi haya, kama tunaweza kulia mbele za Bwana tukaomba na watumishi wa Mungu tukawalilia watu hawa ambao Mungu ameweka mikononi mwetu. Wengine ni wachungaji. Unajua ukiwa mchungaji kuna portion nyingi unazipata, unapata kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wako, si ndio? Unapokuwa kiongozi, tuwalilie watu watapata mambo haya. Na wewe jililia haya mambo yapo. Zaburi 108:12 na 13 nasema, utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atakanyaga watesi wetu. Yeye mwenyewe atatuletea msaada, atafanya mambo zaidi ya matarajio, zaidi ya uwezo. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Maisha ya Gosheni, haleluya, ni matamu sana.
Sana.
Maisha ya kuhurumiwa na Mungu, maisha ya kusaidiwa. Mungu anakurehemu. Hujaelewa maana yake, natamani omba Roho Mtakatifu akusaidie. Haya maisha ya kuhurumiwa ni maisha ya namna gani? Ni maisha ambayo Mungu anakutendea zaidi ya kiwango cha maombi yako. Angalia kwa Efeso 3:20. Kwa Efeso 3:20. Maombi ya namna hii ni maombi ambayo Mungu anakuhurumia. Anaona mwanangu alipaswa afunge siku 40, lakini sasa kafunga siku 4 na zijumlishia mara 10. Hayo ndio maisha ya rehema.
Haleluya.
Mwanangu amefunga siku 3, Mungu anazidisha mara 10, inakuwa siku 30.
Amina.
Unapata majibu ya vitu ya zaidi ulivyoomba. Haya ni maisha ya kuhurumiwa. Mungu anakuhurumia. Hivi umewahi kumhurumia mtu? Ukimhurumia mtu unamfanyia vitu, si ndio? Sasa jamani, namhurumia sana. Hebu muongezee tena. Mimi binafsi huwa kuna watu nawahurumia. Nashangaa, nachukua tu hela nampa. Hajaniomba. Lakini kwa sababu nimemhurumia. Hasa mimi ni mwanadamu. Kwa Efeso 3:20. Je, Mungu wetu anafanyaje? Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ile nguvu ni yake. Pointi ninayosema mimi ni kwamba Mungu akaturehemu, akatutendee zaidi ya tunavyo tulivyo. Ninakumbuka maombi ya Hezekia mfano. Taifa lilikuwa halijamwabudu Mungu kwa siku nyingi, halijafanya Pasaka. Sasa alipofanya yale maboresho kama hivi uamsho unaokuja, akasema Baba, akaenda kwenye maombi. Huwezi kaila Pasaka ukiwa na unajisi, si ndio? Lakini alikwenda kwenye maombi akasema, Baba, naomba uwaponye hawa watu wakubali, hata kama watafanya Pasaka pasipo utakaso, maadamu wamekuja waponye. Biblia inasema Mungu akasikia maombi yake. Ile inaitwa rehema, ndio iliyotokea mimi sasa kwa habari yako. Maisha yangu mpaka leo nikikusimulia nilikotoka, huwezi kuamini. Inaitwa rehema. Rehema. Na Mungu ameendelea kufanya hivyo kwa rehema, namuona. Na wakati nimekaa pale, Mungu akawa ananisemesha kwamba mwanangu, nimekuleta kwenye kongamano hili pia nikukumbushe yale maisha, afu urudi uyaishi tena. Kwa hiyo niangalie vizuri, mwaka rehema itanibeba.
Amina.
Haleluya. Yaani kuanzia natoka hapa kuna vitu vya ajabu sana katika jina la Yesu. Nimeruhusiwa kujitolea unabii. Neema ni nini tena, mtu wa Mungu? Mambo ambayo yatatokea kwenye maisha yako. Neema ni uwezesho au msaada wa Mungu unaotenda kazi ndani ya mwanadamu. Nitaenda polepole hapo, ukiwezekana uyaandike maneno mengi, lakini naweza sio yote. Nimesema ni uwezesho au msaada wa Mungu unaotenda kazi ndani ya mwanadamu katika kumfanya upya, kumkuza, kumuongeza kutoka hali moja aliyokuwa nayo kwenda hali ya mbele zaidi, kutenda au kutekeleza jambo, kumwezesha kutenda mema, kumtia nguvu, kukabiliana na majaribu na mambo mbalimbali, kuzaa matunda na kadhalika. Narudia ili ukadake maneno kadhaa. Ni uwezesho au msaada wa Mungu unaotenda kazi ndani ya mwanadamu katika kumfanya awe mpya, kumkuza na kumuongeza kutoka kwenye Sasa Mungu anakusudia kukupa uwezesho, lakini hiyo uwezesho wa kukuwezesha kutenda mema. Kuna mambo yanakushinda. Kuna mtu anashinda tu kumsamehe mke wake, anashinda tu kumtii mume wake, anashinda, yaani ni mtu wa mahasira hasira. Sikiliza, hii neema inakuja kwa ajili yako.
Haleluya.
Utashangaa utaua umeingia kwenye moyo wako ambao hukuamini. Sasa hivi ndio mimi nimekuwa mpole hivi, hivi ndio mimi nimekuwa mwaminifu hivi, hivi ndio mimi nimechukia na hiki, hivi ndio mimi ninapenda ibada. Hayo Mungu anaenda kuyafanya. Haleluya! Ni uwezesho wa kukutia nguvu, unakutia nguvu kukabiliana na kushinda majaribu, unakutia nguvu kuzaa matunda, utazaa automatically. Kuna vijana wao wanapenda kuniuliza uliza maswali ambayo huwa siyapendi, lakini Mungu ananipa neema kwa hiyo. Wananiuliza kwa sababu wanaona kwenye mkesha naenda, kazini naenda, ibada za katikati sikosi, maombi ya alfajiri saa 10:30 kila siku naenda. Eti wewe unawezaje? Naambia mimi sina majibu kwenye maswali kama haya. Hivi mtu akikuuliza wewe unawezaje, utajibuje? Kwa sababu hakuna bingwa wa usingizi. Na mimi kazi nyingi tunazozifanya za binafsi tunafanya usiku. Kwa hiyo wakati mwingi unakuta nalala masaa 3. Siku nyingi nalala masaa 3 4, siku nikilala masaa 6, nimelala siku hii. Kwa masaa 3, 4, 5, 4, 5, na bado unatakiwa uamke uende kwenye maombi. Na bado mkesha uende. Na bado anakuuliza unawezaje? Unamwambia hakuna majibu, lakini majibu yako yanaitwa nini? Neema. Yanaitwa uwezesho. Haleluya. Unawezeshwa kufanya mambo mema, mambo ya kimungu. Wako watu wanaona kukesha ni msalaba usio wa kawaida. Uongo kweli? Sina wewe umo. Wengine kufunga tu, akitangaza maombi siku 30 ya kanisani ndo hapo anaanza. Akisikia katumbo kamenyonga sema huenda nina vidonda vya tumbo. Sikiliza. Iko neema. Tutaenda tutajifunza vizuri pale kwenye neema, juu ya neema. Kwanza sura ya 15 mstari wa 9 mpaka wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 mpaka wa 10. Ninamshukuru Roho Mtakatifu aliyetupa utangulizi wa ufafanuzi, kwa sababu haya mambo ya kuzamisha kwenye maombi, sawa eh? Sana sana taka uwezo na msaada wa Mungu, unaweza. Wakorintho wa kwanza 15:9 mpaka 10. Biblia inasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Umesikia hilo neno eh? Paulo alikuwa mdogo kuliko wote, hakustahili kuitwa mtume, lakini anasema alipewa neema. Alafu ile neema haikaangi tu bure, inafanya kazi. Ile neema inamsaidia. Tena anasema sio kwamba nimefanya makubwa kupita wao bure, neema.